Taib, inapotokea umeona mtu ametamka maneno mabaya kuhusu Muislamu, kuhusu ndugu yako, ameeneza habari mbaya, unatakiwa ufanye nini wewe kama Muislamu? Anapokea al-Imam Ibn Abi Shayba katika musannaf yake, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man dhabba an irdi akhihi almuslim kana lahu hijaban minan nari yawm alqiyama. Na katika riwaya, dhabba Allahu an wajhihi nara yawm alqiyama. Yoyote atakayetetea heshima ya ndugu yake Muislamu, akija mtu anachefua heshima ya ndugu yako, itetee, usikubali, usikae kimya, mtetee, sema hawezi kufanya hivi, usieneze habari kama ile. Asema yoyote atakayetetea heshima ya ndugu yake Muislamu, basi Mwenyezi hiyo itakuwa ni hijaban, itakuwa ni pazia kati yake na kati ya moto, hataingizwa motoni. Na katika riwaya, dhabba Allahu an wajhihi nara yawm alqiyama, Mwenyezi Mungu atamwepushia uso wake na moto siku ya Kiyama, atawekwa mbali uso wake na moto, yani hatoadhibiwa mtu kama huyu. Kwa hivyo cha kufanya unapoona mambo kama hayo ni umtetee yule anayesemwa kwa ubaya, sio uongeze mafuta katika moto, ueneze zaidi. Nini ilaji ya maradhi kama haya? Ilaji kwanza ukumbuke kuwa kama tadinu tudan, kama utakavyofanya utafanyiwa, na maadamu hupendi kufanyiwa usifanye. Al-Imamu Shafi'i radhiyallahu anhu alikuwa akisema, lisanuka la tadhkur bihi awrata mri'in fakulluka awratin walinnasi alsunu wa aynuka in abdat masawi'an fasunha wa qul ya ain linnasi a'yunu. Asema lisanuka, ulimi wako, la tadhkur bihi awrata mri'in, usitaje kwa kupitia ulimi huo uchi wa mwenzako na aibu za mwenzako. Fakulluka aurat, wewe mzima ni uchi, wewe mzima ni aibu. Una mangapi? Hatuna makosa sisi, kwani sisi wakamilifu? Man dha alladhi ma saa qat wa man lahu alhusna faqat, nani ambaye kwamba hajakosea hata mara moja? Sote tuna makosa, sote tumejaa makosa. Kwa hivyo lisanuk, ulimi wako usitaje aibu za watu, kwani wewe mzima ni aurat, wewe mzima ni aibu. Walinnasi alsunu, na watu wana ndimi. Ikiwa wako ni ulimi mmoja, watu wana milimi maelfu na mamilioni, utasemwa na wingi, sio mmoja. Wa ainuka, na jicho lako, in abdat masawi anfasuna, ikiwa na mambo mabaya lifunge, usiliache kutizama mambo mabaya kama hayo. Wakul ya ain, na uliambie ewe jicho langu, linnasi ayunu, watu wana majicho, lako mmoja ama mawili, watu wana macho mingi. Kwa hivyo funga, wacha kuangalia kabla hujaangaliwa yako. Jambo la kwanza. Jambo la pili, uwe na husnu dhann na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapoona hata kama mtu ameanguka katika makosa, kuwa na husnu dhann na yeye, pengine ni shaitani amemghilibu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwezeshe mara nyingine shaitani asimghilibu. Muombe Mwenyezi Mungu na ujiombee na wewe hidayah. Kwa hivyo kuwa na husnu dhanni na yeye. Na kitu cha tatu na muhimu ni atathabut, kuhakikisha. Kabla hujamzungumza, kwanza hakikisha hili jambo ni kweli. Umeona mtu anasimama na mwanamke kando kule, kabla hujasema yule ni hawara wake, kwanza hakikisha pengine ni hali yake ama amati yake. Na ukishahakikisha, kwa mfano pia ukaambiwa ni mwanamke ambaye kwamba ni mchafu na amekwenda kufanya naye uchafu, pia muombe Mwenyezi Mungu amsitiri. Man satara musliman satarahu Allahu yawm alqiyama. Nani ambaye kwamba hataki kustiriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Atakayemstiri Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye atamstiri siku ya Kiyama. Msitiri kama vile na wewe unapenda kustiriwa. Naam, badala ya kueneza machafu kama yale na kumchafua sura yake katika jamii, awe ni mtu ambaye kwamba hana uso wa kutazama watu.